Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limesema mwelekeo wake kwa sasa ni kuwekeza kwenye miradi itakayotoa ajira za moja kwa moja kwa wananchi, lengo likiwa ni kuitikia wito wa serikali wa kuyataka mashirika ya hifadhi ya jamii kuchangia kuinua uchumi wa taifa na kuongeza fursa za ajira. Kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa shirika hilo Bwana Batho Muni amesema juhudi za mwanzo zimeanza kwa kutoa mtaji wa kuendeleza ujenzi wa kiwanda cha kuua viuatilifu vya vimelea vya mbu waenezao malaria mjini Kibaha, na hivi sasa harakati zinaendelea katika kuwekeza kwenye viwanda vya NMC katika mikoa ya Dodoma na Iringa, pamoja na ujenzi wa kiwanda cha sukari kinachoendeshwa kwa ushirikiano na NSSF na PPF. Alikuwa akitoa maelezo hayo kwa waandishi wa habari Dar es Salaam wakati akizungumzia maandalizi ya mkutano mkuu wa sita wa wadau wa shirika hilo utakaofanyika jijini Arusha kuanzia Oktoba 20 hadi 21, ambapo pamoja na mengine wadau hao wanajadili na kutathmini mwelekeo huu mpya wa NSSF.
Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano inasisitiza zaidi katika kukuza viwanda ili kuleta ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo na sisi tumeona ni vyema kwa kuunga ile jitihada za serikali tuwe na kauli mbiu ambayo inasema hifadhi ya jamii na maendeleo ya viwanda, mwelekeo katika kukuza uchumi na ajira.